Jambo na karibu tena. Wizara ya Afya Sudan Kusini imetangaza mkurupuko wa ugonjwa wa kipindupindu katika jimbo la kaskazini lenye utajiri wa mafuta ambako watu 31 wameambukizwa na mmoja kufariki. Kwingineko, kambi ya Bentiu pia imerekodi visa kadhaa vya kipindupindu, hii ikiwa mara ya kwanza ugonjwa huu kuripotiwa baada ya mlipuko mkali wa kipindupindu mwaka 2017 ambapo watu 644 waliaga dunia huku wengine 28,000 wakiathiriwa na ugonjwa huo.
Wizara ya afya Sudan Kusini imetangaza mlipuko wa kipindupindu katika wilaya ya Rubkona kwenye jimbo la kaskazini lenye utajiri wa mafuta la Unity. Watu 31 wameambukizwa na mmoja amefariki kulingana na ripoti zilizotolewa na maafisa wa kambi ya waliopoteza makazi yao huko Bentiu na katika mji wa Rubkona. Watu waliopoteza makazi yao katika jimbo la Unity wanaishi katika makambi yaliyojaa watu bila huduma ya kutosha ya maji.
Maafisa wa Ethiopia katika mkoa wa kaskazini wa Amhara wanasema majeshi ya Tigray maarufu kama TPLF yameshambulia hospitali na kuharibu vyanzo vya maji eneo hilo mwaka jana, jambo ambalo huenda likachukuliwa kama uhalifu wa kivita.
Chumba cha dharura cha wagonjwa katika hospitali ya mjini Haik kimeharibiwa kabisa. Paa na madirisha yamevunjwa. Wafanyakazi wa hospitali wanasema kililengwa kwa makusudi na majeshi ya Tigray People's Liberation Front wakati walipoushambulia mji huo Novemba 24 mwaka 2021.
And the TPLF group, I think the Saturday.
Kundi la TPLF nadhani siku hiyo ya Jumamosi lililenga kutoka mbali chumba cha dharura. Chumba hiki kwa kiasi kikubwa ni kwa ajili ya shughuli za dharura na upasuaji. Nadhani walitumia makombora au vitu kama silaha nzito.
Wapiganaji wa TPLF baadaye walifika kwenye hospitali hiyo na kuiba dawa na vifaa vya matibabu, anasema Mohamed, ikiwa ni pamoja na mashine za x-ray na ultrasound. Hapa anaonyesha baadhi ya vifaa ambavyo havitumiki kwa sababu vipuri vimechukuliwa na TPLF, anasema. Wakazi wa Haik wanasema TPLF pia imeharibu kituo cha ugavi maji na hivyo kuwanyima fursa ya kupata maji. Kote mjini humo watu wanaweza kuonekana wakiwa na makontena ya plastiki kwenda kutafuta maji. Upande wa kaskazini katika mji wa Weldia, madaktari katika hospitali walisema wizi mkubwa ulifanywa na TPLF na wafanyakazi walitishiwa.
የወራሪው ኃይል ያው በተለያየ ጊዜ እየመጣ
Wanajeshi wa TPLF siku zote wamekuwa wakifika hospitali kuwatishia wafanyakazi wa afya.
የሚያስፈራራበት
Walikuwa wanasema tutawaua kama tutamkamata mtu yeyote, hata huduma za afya kwa majeshi ya ulinzi.
እየተመላለሱ የተኙ ታካሚዎችን እንደናንተ መንግስት መግደል
Unafahamu, taasisi za huduma za afya hazitakiwi kulengwa kwa sababu wanazihudumia jamii zote licha ya tofauti zetu.
Kwa makusudi kuzilenga hospitali ambazo hazitumiwi kwa malengo ya kijeshi na kulenga vyanzo vya ugavi maji ni vitendo ambavyo vinachukuliwa ni uhalifu wa vita kwa mujibu wa azimio la Geneva, mkataba wa kimataifa ambao unasimamia vitendo wakati wa vita. Makundi ya utetezi yanasema mashambulizi kama hayo pia yalilenga vituo vya afya huko Tigray wakati serikali kuu ilipoanzisha kile ilichokiita operesheni maalum za kiusalama. Ripoti ya Umoja wa Mataifa imegundua kwamba Juni mwaka jana, kati ya vituo 224 vya afya huko Tigray ni 40 tu ndio vinafanya kazi.
Tangu kuanza kwa mzozo, tumerekodi kwamba kumekuwepo na mashambulizi kwenye vituo vya afya katika maeneo yaliyoathiriwa na mzozo. Katika baadhi ya sehemu tumeona hospitali zikilengwa kwa mashambulizi holela. Hiyo pia imetokea kwa mfano huko Shire na sehemu nyingine za Tigray.
Msemaji wa TPLF amepuuza shutuma za mashambulizi dhidi ya hospitali huko Amhara.
Concerning the allegation that
Kuhusiana na shutuma ambazo majeshi ya Tigray kwa makusudi yaliharibu hospitali huko Hek katika mkoa wa Amhara, nadhani aina hii ya shutuma si mpya kwetu sisi. Jambo moja ni kwamba serikali nchini Ethiopia na Eritrea ni wazuri katika kutenda uhalifu wao wenyewe na kuwataja watu wengine ndio wahusika.
Idara ya afya katika mkoa wa Amhara imesema kwamba zaidi ya vituo vya afya 500 katika mkoa huo zikiwemo hospitali vimevunjwa au kuharibiwa. Haijawezekana kuthibitisha madai hayo.
Mtazamaji, jeshi la Nigeria linaendesha msako wa kumtafuta na kumwokoa kamanda wa kikosi cha 93 aliyetoweka baada ya msafara wa magari aliyokuwa akiongoza kushambuliwa ghafla na watu waliokuwa na silaha katika jimbo la Taraba. Tupate taarifa hiyo kutoka Sauti ya Amerika, VOA.
Jeshi la Nigeria limeanza msako mkubwa wa kumtafuta na kumwokoa kamanda wa kikosi cha 93 aliyotoweka baada ya msafara wa magari aliyokuwa akiongoza kushambuliwa kwa ghafla na watu waliokuwa na silaha katika jimbo la Taraba. Maafisa wanasema wanajeshi 6, afisa mmoja wa polisi na washambuliaji 6 waliuawa wakati wa shambulio hilo la kushtukiza lilitokea Jumanne usiku. Haijafahamika bado nani aliyehusika na shambulio hilo, lakini magenge yenye silaha katika jimbo hilo yamekuwa yakiwateka watu nyara wakidai fidia baadaye.
Tukisalia katika taifa la Nigeria, rais wa zamani wa Nigeria Goodluck Jonathan amekanusha uvumi kuwa anapania kuwania tena kiti cha urais nchini humo. Wafuasi wa Jonathan wamekuwa wakiendeleza kampeni ya kutaka ateuliwe kama mpeperusha bendera wa chama cha All Progressive Congress APC kwa uchaguzi mkuu utakaofanyika mwezi Februari mwaka ujao. Msemaji wa Rais Jonathan alitoa taarifa na kusema kuwa rais huyo wa zamani hana azma yoyote ya kuwania kiti hicho. Wale wanaogombea kiti cha urais nchini Nigeria ni naibu wa rais wa zamani Atiku Abubakar, naibu wa rais wa sasa Yemi Osinbajo, mwanabiashara Bola Tinubu, huku takriban wagombea wengine 20 wakionyesha azma yao ya kutaka kumrithi Rais Muhammadu Buhari.
Rais wa zamani wa Nigeria.
Na sheria ya wakimbizi ya mwaka 2021 nchini Kenya ilitiwa saini na rais mwaka huo na kuanza kutekelezwa Februari mwaka huu. Sheria hiyo imeleta mafanikio kadhaa kwa wakimbizi wanaoishi nchini, ikiwemo kupata ajira kwa kutumia shahada zao za taaluma.
Ajak Jok Ajak anapitia majalada ya kesi yake wakati wa mchana wenye mvua jijini Nairobi. Mkimbizi huyo mwenye umri wa miaka 28 ambaye alikulia katika kambi ya wakimbizi ya Kakuma kaskazini mwa Kenya hakuwahi kuota hata siku moja kuwa angefanya kazi kama wakili kwenye kampuni kubwa ya mawakili. Ajak anaishukuru sheria mpya ambayo imemrahisishia yeye kupata ajira pamoja na wakimbizi wengine nusu milioni nchini Kenya.
You had to obtain
Ulikuwa unalazimika kupata kibali cha utafiti kabla ya kuanza utafiti. Ulitakiwa kupata kibali cha mafunzo kazini kabla ya kuanza mafunzo yako. Mambo yote hayo sasa inamaanisha huhitaji utaratibu mwingine wa ziada, bali taaluma zako tu.
Sheria ya wakimbizi nchini Kenya ya mwaka wa 2021 ilitiwa saini kuwa sheria mwaka jana na ilianza kutekelezwa mwezi Februari mwaka huu na kuleta mafanikio kadhaa kwa wakimbizi.
Biggest problem that
Tatizo kubwa sana ambalo wakimbizi wamekuwa nalo humu nchini tangu mwaka 1991 ilikuwa sera ya sasa ambapo wakimbizi wanatakiwa kuishi ndani ya kambi fulani. Kile tunachokiona katika sheria ya wakimbizi ya mwaka 2021 ni kwamba kipengele hicho kinaelekea kuondolewa kwenye sheria hii mpya.
Mwanaharakati wa kutetea haki Adie Achul anasema sheria mpya itasaidia jamii hizo zilizo katika mazingira hatarishi kwa njia nyingi, lakini mengi yanahitajika kufanywa kuongeza ufahamu miongoni mwa wakimbizi.
Sera ni nadharia tu, lakini sio vitendo. Kwa hiyo mara nyingi ndiyo watatoa, watasaini, lakini hawatafsiri sera hizi kwa wakimbizi. Hakuna mtu anayefanya hivyo ili wapate habari, kuzijua sera hizi zinazosainiwa na sera hii inasema hivi na hivi, ili waanze kuifanyia kazi.
Kwa Ajak, sheria hii mpya imekuja kwa wakati mwafaka. Baada ya kuzuiliwa kwa sababu ya hadhi yake ya ukimbizi, sheria mpya imemruhusu kuomba kuandikishwa kwenye orodha ya mawakili kwenye Mahakama Kuu ya Kenya na kupandishwa cheo katika kazi na kuwa wakili kamili.
It has enabled the refugees.
Imewawezesha wakimbizi kupata huduma fulani bila wao kuwekewa masharti. Ndio maana unaona baadhi yetu tuna matumaini makubwa.
Why you see some of us are very hopeful.
Sheria hiyo mpya ni sehemu ya mpango wa serikali ya Kenya kuwasaidia wakimbizi kupata fursa za maisha kama wananchi wengine, wakati ikijiandaa kufunga kambi za wakimbizi ifikapo mwishoni mwa mwezi Juni.
Kesi ya kwanza kuhusu uhalifu wa kivita dhidi ya wakazi wa Darfur nchini Sudan imeanza kusikizwa kwenye mahakama ya kimataifa ya uhalifu ICC mjini Hague nchini Uholanzi. Kwanza kwa kesi hii kunaleta matumaini ya kupatikana kwa haki kwa maelfu ya watu waliopitia mateso makubwa katika jimbo hilo na wapendwa wao kuuawa. Hata hivyo, Muhammad Ali mwenye umri wa miaka 65 anadaiwa kuwa kiongozi wa kundi la waasi la Janjaweed la Sudan amekanusha mashtaka kadhaa ya uhalifu wa kivita na uhalifu dhidi ya binadamu katika kesi ya kwanza kabisa kufanyika katika mahakama ya kimataifa ya jinai inayoshughulikia mzozo wa jimbo la Darfur nchini Sudan.
Ali Mohamed Ali anakabiliwa na mashtaka 31 ya uhalifu wa kivita ambayo ni pamoja na mauaji, mateso, ubakaji na kuwahamisha watu kwa nguvu kutoka kwenye makazi yao. Yote hayo yalitekelezwa na waasi hao katika mwaka 2003 hadi 2004 wakati Sudan ilikuwa chini ya uongozi wa Omar al-Bashir. Serikali ya Tanzania imetoa ruzuku ya bilioni 100 shilingi za Tanzania ili kupunguza bei ya mafuta kuanzia tarehe 1 Juni mwaka huu. Akiongea bungeni wakati wa kutoa mikakati ya kukabiliana na kupanda kwa bei ya mafuta, Rais Suluhu amesema kuwa bei hiyo kupunguzwa kwa bei ya mafuta itasaidia kupunguza gharama ya maisha kwa wakazi wa Tanzania.
Kasi ya kupanda kwa bei za mafuta kumetikisa nchi zote duniani, tajiri na maskini, zenye kuzalisha mafuta na zenye kuagiza mafuta. Kwenye baadhi ya nchi tumeshuhudia pia foleni na vurugu kwenye vituo vya mafuta kutokana na uhaba wa mafuta hayo. Tanzania kama nchi inayoagiza mafuta haijapona kwenye janga hili. Kwa miezi 18 iliyopita, bei imekuwa ikipanda kwa kasi. Mnamo mwezi Oktoba mwaka jana, nilielekeza tupunguze tozo zinazotozwa na taasisi mbalimbali kwenye mafuta. Hatua hiyo ilisababisha serikali kupungukiwa kwa mapato yake kwa kiasi cha shilingi bilioni 102. Pamoja na hatua hizo, bado nafuu haikupatikana kutokana na kasi ya upandaji wa bei ya mafuta. Serikali imesikia kilio cha wananchi kuhusu ukali wa maisha unaotokana na kuongezeka kwa bei za bidhaa mbalimbali. Katika mwaka ujao wa fedha unaoanza Julai mwaka huu, tutachukua hatua mbalimbali za kikodi kuweka ahueni kwa wananchi. Hata hivyo, kutoa nafuu kutokana na kasi ya kupanda kwa bei za mafuta hakuwezi kusubiri hadi mwaka ujao wa fedha. Nimeamua kwa hiyo wananchi waanze kupata nafuu hiyo kuanzia tarehe mosi Juni mwaka huu. Nimeelekeza kwamba serikali tujibane na tujinyime ili kupata fedha kutoka katika matumizi ya kawaida ya serikali ili ziende kutoa nafuu katika bei za mafuta kwenye kipindi kuelekea mwaka mpya wa fedha. Pia nimemwelekeza Waziri wa Nishati aende kufafanua zaidi hatua hii na hatua nyingine ambazo serikali inatarajia kuzichukua ili kukabiliana na janga hili. Kama bunge lilivyotaka, kesho Waziri wa Nishati atatoa maelezo hayo. Vile vile hatua zaidi za kikodi zitatangazwa na Waziri wa Fedha katika bajeti ya serikali mwezi ujao. Ndugu wa Tanzania wenzangu, serikali inatambua adha inayotokana na kupanda kwa bei na hatutasita kuchukua hatua stahiki. Wakati huo huo, ni muhimu pia kutambua kwamba yapo matukio ya kidunia yanayosababisha bei kupanda yaliyo nje ya uwezo wetu. Jambo muhimu hata zaidi ya bei ni upatikanaji wa mafuta yenyewe. Bahati nzuri, nchi yetu imefanya kazi nzuri kuhakikisha haijakaukiwa na mafuta kama tunavyoona kwenye nchi nyingine.
Mahakama ya Kikatiba ya Uganda imemtaka mwanawe wa Rais Yoweri Museveni, Luteni Jenerali Muhoozi Kainerugaba, kujibu shtaka analotuhumiwa la kutaka kuwania kiti cha urais akiwa bado anahudumu katika jeshi la nchi hiyo. Wakili wa haki za binadamu nchini Uganda, Gawaya Tegule, ameiomba mahakama katika mji mkuu wa Kampala kumzuia Jenerali Kainerugaba kufanya shughuli za kisiasa akiwa bado anatumikia jeshi la taifa hilo, akisema kuwa huo ni uhaini. Jenerali Kainerugaba ana siku 10 kuwasilisha majibu yake. Mnamo Machi tarehe 8, mwanawe Museveni alitangaza kustaafu kutoka kwa jeshi kupitia mtandao wa Twitter. Haya yakijiri, Rais Museveni amekanusha tuhuma kuwa anamwandaa mwanawe kumrithi. Na mtazamaji, kwa kifupi, wacha tuangazie wasifu wa Jenerali Muhoozi Kainerugaba wa Uganda. Je, ni nani?
Mtandao wake wa Twitter, Luteni Jenerali Muhoozi Kainerugaba, ambaye pia ni mwanawe rais wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni, aliandika ujumbe huu wa kustaafu, nikinukuu: Baada ya kuhudumu kwa miaka 28 katika jeshi letu, jeshi bora zaidi duniani, nafurahia kutangaza kwamba ninastaafu. Mimi na wanajeshi wangu tumefanikiwa pakubwa. Ninawapenda na kuwaheshimu maafisa wote waliofanikiwa kila siku. Mwisho wa nukuu. Waganda na wananchi wa mataifa mbalimbali kwa taarifa hiyo walifurika mitandaoni kuzungumzia taarifa yake Muhoozi ya kustaafu. Magazeti pia hayakuachwa nyuma kwa kuzichapisha taarifa hizi. Hata hivyo, baadaye Muhoozi alionekana kukana taarifa yake ya awali kupitia kwa video na mwanahabari rafiki yake Andrew Mwenda, huku akisema kwamba atastaafu baada ya miaka 8.
The Colonel General has come to visit the Lieutenant General, and the Colonel General has the most unique salute. Dear Afande,
And retirement is when?
The Lieutenant General is retiring in exactly 8 years.
Exactly.
He's retiring in 8 years.
Wonderful.
Not tomorrow, but in 8 years.
In 8 years, yes.
Correct.
Tangazo hili alilitoa kabla ya kukisia kwamba mhudumu wake wa masuala ya mitandao ndiye aliyechapisha ujumbe wa kustaafu kimakosa. Fauka ya hayo, Waganda wengi waliozipokea taarifa za kustaafu kwa Muhoozi aliyehudumu kwenye idara ya jeshi kwa miaka 28 wangali wanaamini ni kweli kwamba amestaafu na kwamba amechukua hatua hiyo kumrithi babake kama rais wa Uganda. Jeshi la Uganda hata hivyo limetoa tangazo kwamba taarifa za kustaafu kwa Muhoozi si za kweli. Msemaji wa jeshi la Uganda, Brigedia Jenerali Felix Kulayigye, amesema kwamba jeshi la Uganda halijapokea barua ya kustaafu kwa Luteni Jenerali Muhoozi ambaye ndiye mkuu wa jeshi la nchi kavu Uganda. Luteni Jenerali Muhoozi Kainerugaba ni mtoto wa kwanza wa Rais Museveni. Alizaliwa tarehe 24 mwezi Aprili mwaka 1974 mjini Dar es Salaam, Tanzania. Akapata elimu yake ya shahada ya sayansi ya siasa kutoka chuo kikuu mwaka 2000 ambacho hutumika kwa mafunzo ya wanajeshi wa Uingereza. Muhoozi ni miongoni mwa wanajeshi wa Uganda waliopanda vyeo kwa kasi mno, lakini kufika ngazi za juu za jeshi amepitia pakubwa. Kwa sasa wakosoaji wa Rais Museveni na wanaharakati wanadai kasi hiyo ya kupandishwa cheo kwa mwanawe Rais Museveni ni mpango unaosukwa wa mwanawe rais kumrithi. Je, ni kweli Rais Museveni anamwandaa mwanawe kumrithi madaraka? Kimani Githuku, KTN News.
Shukran sana Kimani. Na rais wa Somalia Mohamed Abdullahi anayejulikana pia kama Farmajo alitangaza kuwania tena urais kwa muhula wa pili. Uchaguzi wa urais kwenye taifa hilo la pembe ya Afrika unafanyika hii leo tarehe 15 Mei. Muhula wa Rais Farmajo ulimalizika Februari mwaka jana, lakini alibakia mamlakani, huku pia uchaguzi wa wabunge nchini humo ukicheleweshwa. Rais Farmajo anakabiliwa na ushindani mkali kutoka kwa wagombea kadhaa wakiwemo marais wawili wa zamani. Nchini Somalia, rais huchaguliwa na wabunge na maseneti, na ili kuchaguliwa, mgombea lazima apokee angalau theluthi mbili ya kura.
Uchaguzi wa urais nchini Somalia umefanyika hii leo Mei 15 baada ya uchaguzi huo kucheleweshwa kwa zaidi ya mwaka mmoja na hivyo kufikisha kikomo mchakato ambao umezua mvutano wa kisiasa kwa muda mrefu. Wajumbe 329 wanatarajiwa kupiga kura na kumchagua rais wa 10 wa nchi hiyo. Mamlaka ya uchaguzi imeorodhesha wagombea 39 wakiwemo rais wa sasa Mohamed Abdullahi Mohamed maarufu Farmajo, wengine wawili waliowahi kuwa marais, mmoja aliyewahi kuwa waziri mkuu, maafisa wa ngazi za juu pamoja na mwanahabari mmoja miongoni mwa wengine. Vilevile kuna mwanamke mmoja kwa jina Fauzia Yusuf Haji Adam ambaye ni mbunge na aliwahi kuwa waziri wa mambo ya kigeni nchini humo. Fauzia anasema anawania kiti cha urais ili awe na uwezo wa kuleta mabadiliko na maendeleo Somalia.
Actually decided to run for president because I was
Kwa hakika niliamua kugombania kiti cha rais kwa sababu niliwahi kuwa naibu waziri mkuu Kaimu waziri mkuu na waziri wa mambo ya nchi za nje. Na katika nyadhifa hizo zote sikuweza kuleta mabadiliko. Kwa hivyo niliamua kugombania kiti cha rais kwa sababu ninataka kuleta mabadiliko nchini Somalia pamoja na kudumisha amani, utulivu wa kisiasa na maendeleo kwa wananchi wetu. Hiyo ndiyo maana nimechukua uamuzi huu, na ninadhani hadi pale wanawake watashiriki kikamilifu katika maendeleo ya nchi ndiyo mambo yatabadilika, kwani ndege hawezi kuruka kwa bawa moja, na ili kuruka anahitaji mabawa mawili, yaani mwanamme na mwanamke. Na hiyo ndio mpango wangu na ndio mwelekeo wangu. Sina tamaa, bali nina malengo ya dhati kuleta mabadiliko. Na kwa sababu hiyo nimeamua kugombania kiti cha rais ili kuleta amani, uthabiti na maendeleo kwa Somalia na amani na utulivu kwa kanda nzima.
Uchaguzi huo unafanyika wakati usalama ukiwa umedorora kutokana na mashambulizi ya mara kwa mara kutoka kundi la kigaidi la Al-Shabaab linalopinga serikali kwenye mji mkuu pamoja na maeneo mengine nchini humo.
Na mtazamaji, tupate mapumziko mafupi, lakini yajayo. Pembe ya Afrika inakabiliwa na hali ya ukame mkali zaidi kuwahi kurekodiwa.